Ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kikaleta madhara makubwa. Mwanadamu anaweza kufuga viumbe vingi sana, lakini mwanadamu ni kazi sana kufuga ulimi. Biblia takatifu inasema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 8, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Mwanadamu mwenye uhuru huwezi kuzuia kinywa chake. Mwanadamu mwenye uhuru huwezi kuzuia maneno gani aseme. Mwanadamu mwenye uhuru huwezi kuzuia ni nini aongee. Ulimi wa mtu bila lijamu ya Roho Mtakatifu unaweza kuchoma msitu. Ulimi wa mtu bila lijamu ya Roho Mtakatifu unaweza kufanya uharibifu. Lakini ulimi wenye lijamu ya Roho Mtakatifu unaongozwa ni nini useme kwa wakati gani, unaongozwa ni nini utamke kwa mazingira gani. Mdomo wa ukweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo kidogo tu. Mithali 12:19. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mithali 15:4. Wacha nikwambie jambo hili. Jambo lolote lenye matokeo makubwa lazima vita yake iwe kubwa. Jambo lolote lile lenye ujumbe mkubwa lazima vita yake iwe kubwa. Ndani ya mtu Mungu anaweza kaweka kitu, na kitu hicho Mungu akataka mwanadamu akifikishe kwa wanadamu. Wanadamu wenye mtazamo wa kiwanadamu wanaweza sielewe ni nini Mungu anasema na wanadamu. Lakini wewe mwenye ujumbe wa Mungu ambao Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya wanadamu, usije ukavunjika moyo kwa vinywa vya wanadamu ambavyo vinazungumza visijue ni nini Mungu alikuwa anakusudia kusema na wanadamu. Mara nyingi jambo lolote lile ambalo lina impact katika ulimwengu wa roho, lazima matokeo yake yawe na vita katika ulimwengu wa mwili. Unaweza ukakutana na maneno ambayo mtu ameyatengeneza tu. Unaweza ukakutana na maneno ambayo mtu anaamua kukupinga. Unaweza ukakutana na maneno ambayo mtu anaamua kuzungumza. Unaweza ukakutana na maneno ambayo umetengenezewa kwa ajili ya kuangushwa katika jambo fulani. Hiyo ni kazi ya ulimi. Huwezi kuzuia ulimi wa mwanadamu au kuufuga. Mwanadamu yote mwenye uhuru wa kuongea anaweza kasema chochote mazingira yote. Ukiona vita ya ulimi imekuwa ni kubwa, watu wanainua midomo yao na vinywa vyao kwa ajili ya maisha yako, uambie moyo wako tulia, ya kwamba kazi ya ulimi ni kuongea. Wacha waongee, lakini ukweli utathibitika. Maana kinywa cha muongo kina mwisho wake, lakini kinywa cha mkweli kina matokeo mbinguni na hata ardhini pia. Ili utimize ndoto yako, kuna wakati inabidi uvae masikioni mwako pamba. Ili utimize ndoto ya kile ambacho Mungu anakuonyesha, kuna wakati inabidi ujifanye kama usikii, lakini unajua ni wapi unaelekea na unajua ni nini Mungu ambacho amekiweka ndani yako. Mara nyingi watu wengi wameangushwa katika safari kupitia vinywa na maneno ya watu. Mara nyingi watu wengi wameshindwa kufikia hatamu ya mafanikio yao ni pale waliposikia yale watu waliokuwa wanazungumza. Watu wana vinywa wanaweza kusema chochote hata kama hawajafanya utafiti. Watu wana vinywa wanaweza kuzungumza lolote hata kama kuna hali ya ukweli ambao Mungu ameweka ndani yako. Uongo unavuma, ukweli una utulivu. Ni kama maji yaliyowekwa kwenye ndoo. Utakapopiga ndoo ikiwa na maji huwezi kusikia kelele, lakini ndoo usipokuwa na maji ukipiga kelele zinakuwa ni nyingi. Ni kwa sababu uongo unavuma, ukweli una utulivu. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Ni Zaburi 12 mstari wa 3. Uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Ni Zaburi 34 mstari wa 13. Wewe ni mwana wa mfalme katika imani, usiogope kwa ndimi zao, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko wao. Ukweli utabaki kuwa ukweli na Mungu atabaki kuwa Mungu. Kinywa cha ukweli kinapimwa na muda. Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumishi Godwin Ndelwa. Uende umebarikiwa na tafakari ya siku ya leo. Unatamani unakutumia mahubiri na mafundisho mengi nayo yatoa kila siku. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, na pia unaweza ukatembelea YouTube channel kwa jina la Pastor Godwin Ndelwa. Huko ukakuta mahubiri mengi zaidi. Mungu akubariki.